Na tukirudi Malindi ni kwamba mwanamume mmoja katika eneo hilo la Malindi ameshtakiwa kwa kuhusika na wanyamapori walio hatarini kutoweka kinyume cha sheria. Mwavuo Ngala alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Malindi Grace Mutemi, ambapo alikana mashtaka na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 200,000 pamoja na mbadala ya dhamana ya fedha ya shilingi 100,000 pesa taslim. Alipatikana mnamo tarehe mosi mwezi huu wa Septemba mwaka huu 2024 akiwa na kasa kwenye uzani wa kilo 6.5 katika eneo la Kambak katika kaunti ya Kilifi. Inadaiwa alikuwa akimsafirisha kobe huyo kwa kutumia pikipiki bila kibali kinachohitajika. Kesi hiyo itatajwa tena Septemba tarehe 12 mwaka huu 2024. Abigail Kate kutoka hifadhi ya bahari ya ndani alisema kukamatwa kwa Ngala kulifanyika baada ya taarifa kutoka kwa umma.
Today is a perfect example of how we can really deter poachers from risking not just their own lives, but also risking a big jail sentence and fines for taking an animal that is protected.